Tunduma ni mji ambao una idadi kubwa ya watu, mji wa kibiashara wenye mwingiliano mkubwa sana na ndugu zetu wa jirani upande wa Zambia au mji wa Nakonde. Siku za karibuni kumekuwa na mlipuko wa tatu wa ugonjwa wa uviko 19 na umewakabili sana nchi jirani, na kwa kiwango kidogo kama ambavyo tulipata taarifa kutoka kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na waziri wa afya, kwa kiwango kidogo Tanzania maambukizi hayo yapo. Katika mazingira yetu Tunduma, jambo hili hatuwezi kujifanya kwamba hatuoni, na hivyo kwa pamoja halmashauri zote mbili hasa ya Tunduma na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Momba tumefanya kikao na tumekubaliana mambo yafuatayo. Tunawataka wamiliki wote wa hoteli na nyumba za kulala wageni maarufu kama guest houses kuanzia sasa wahakikishe katika mahoteli yao na nyumba hizo wanaweka vifaa vya kunawia mikono pamoja na vitakasa mikono. Pale kwenye mapokezi pia wahakikishe kuna vitakasa mikono kwa maana ya sanitizers ziwepo, kwamba yule anayetoa huduma kila baada ya kutoa huduma ataweza kutumia kile kitakasa mikono, lakini hata mtu anayefika kuhudumiwa wakati mwingine kabla hajajaza fomu atatumia kitakasa mikono ili kuhakikisha mazingira ya watoa huduma na wanaohudumiwa yanakuwa salama, kupunguza uwezekano wa kuambukiza au kuambukizwa. Wahudumu wa kwenye hoteli na hizo lodge au guest house pia tunawataka lazima watumie barakoa. Hii ni kuwalinda wao, lakini kuzuia wao wasiwaambukize wanaowahudumia. Tunataka pia hata maduka yote maeneo yao yale ya kufanyia kazi wahakikishe kuna maji au vitakasa mikono kwa maana ya sanitizer. Jambo hilo napenda nitumie muda huu pia kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma uhakikishe maelekezo haya tuliyokubaliana pamoja unatoa matangazo kwa kutumia gari la matangazo, na tunategemea kuanzia kesho maelekezo haya yaanze kutekelezwa. Maelekezo haya yaanze kutekelezwa. Kwa hiyo nilitaka kwa kifupi ujumbe huu uwafikie wanatunduma wote na wanamomba wote kwenye vituo vyetu vya afya, hospitali, shule pamoja na zahanati. Tunaomba masharti haya yazingatiwe niliyokwisha kuelekeza, na wanaokwenda kuona wagonjwa ni lazima wawe na barakoa. Kinyume cha hapo, tumemuomba na kumwelekeza mganga mkuu kwamba asiruhusu mtu yoyote kuingia kwenye maeneo yake ya huduma, yani vituo vya afya na zahanati, bila kuwa na barakoa. Tunaomba tuchukue tahadhari. Kwenye masoko, stendi, maji ya kunawa tunahitaji yawepo. Hii ni tahadhari kutokana na location ya mji wetu wa Tunduma ulivyo, lakini hali ambavyo imekuwa ikiendelea kwa nchi jirani, lakini pia na kwa baadhi ya miji ndani ya nchi yetu. Na huu mkumbuke ni wito. Kwenye mikutano yote ya kiserikali na isiyokuwa ya kiserikali, matumizi ya barakoa yazingatiwe pamoja na masharti mengine tunayoshauriwa na wataalamu. Mwisho kabisa, mtu yoyote akiona ana dalili za uviko 19, kwa haraka sana afike kwenye vituo vyetu vya afya ili aweze kukutana na wataalamu wetu na watamshauri nini cha kufanya. Tunahitaji Momba na Tunduma iliyo salama kiafya ili tuweze kuzalisha. Asanteni sana.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.